Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Mrengo wa Kenya Kwanza umewarai wenzao wa Azimio la Umoja One Kenya kurejea tena kwenye meza ya mazungumzo baada ya upinzani kusitisha maandamano wiki hii. Wakizungumza bungeni, wabunge wa Kenya Kwanza wa kamati hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wao mbunge wa Tharaka George Murugara walisema shughuli ya kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka inafaa kurejelewa haraka iwezekanavyo. Kama anavyoarifu Emmanuel Tu, Azimio wamepuuzilia mbali mwaliko huo.
Siku moja baada ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kutangaza kuahirisha shughuli za maandamano zilizotarajiwa hapo kesho Jumatano, wenzao wa Kenya Kwanza wamerejea tena na rai za kuwataka kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano yanayoendeshwa na wabunge 14 kutoka Kenya Kwanza na Azimio ili kutatua masuala yaliyochochea maandamano hayo.
We are now willing to re-engage, and we have invited him to come back with his team. Dr. Otiende Amollo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them.
Wanaharakati mbalimbali SUPKEM na wengine wamejitokeza wakisema basi imetosha, haina faida yoyote maandamano, ni vizuri tuketi na tuzungumze kama viongozi tuweze kuelewana na kupeleka nchi yetu mbele.
Kenya Kwanza wakikubali ombi la kanisa kutaka kujumuishwa kwenye mazungumzo hayo kupitia njia ya kuleta maoni yao kwenye mchakato huo, ila ilionya kwamba wanachama watasalia walioteuliwa awali.
Yesterday afternoon, the Kenya Kwanza side of the talks wrote to the NCCK and SUPKEM confirming support for their statements and also indicating that in the framework agreement that we agreed upon, there is space for stakeholders and interested groups to come in and make presentations to this committee.
Kenya Kwanza wanasema wamewapa wanaazimio muda mwafaka kujaribu kubadili nia, haswa baada ya maombi yao ya hapo awali kuambulia patupu.
The issue of IEBC remains the most important issue on the agenda. The reconstitution, the selection panel, and the other issues that relate to IEBC.
Hata hivyo, Azimio wamepuuzilia mbali mwaliko huo wakisema hawatarejea mezani tena hadi matakwa yao yatimizwe.
Timu yetu ambayo tuliteua, hakuna mazungumzo tena na wale watu.
As myself or the team, we do not have some independent power by which we can resume talks until and unless we are so authorized by our parliamentary group and by our leadership, and we have not been authorized.
Azimio alitaka matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2022 ndani ya sava za IEBC kuhifadhiwa na kufanyiwa ukaguzi, pamoja na ombi la kufutiliwa mbali kwa shughuli ya uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Kenya Kwanza wamesema kufanya hivyo ni kukiuka katiba.
We agreed as a team to stop the process of recruitment of IEBC commissioners. We also agreed to address the IEBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.